Usinirudishe kwa babu, na kama amekutuma mwambie hujaniona.
Hapana mtukufu Malkia, nimekuletea zawadi.
Hii ni nini?
Hiki ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Ulikidondosha wakati unatoka kwa babu yako, na kitakusaidia popote uendapo hicho.
Na hii ndio roho. Hii ndio kinga yenyewe. Na hii ukifanya masiala inavyokupa saizi, ukifanya masiala unaweza kukuta hii haipo, na isipokuwepo inakuwa ni tatizo kubwa kwenye familia yenu yote. Kwa hiyo ninachokiomba, hii inakuwa kama kinga, kinga ya wewe utatembea naye, atakapozaliwa mtoto utampatia hii kinga kama ndo sehemu ya maisha yake. Kama itafika mahali itapotea, mtoto anaweza kugeuka hata nyao.
Ni kweli nakumbuka alinikabidhi mama nikiwa mdogo, lakini kwa sasa hakina tena umuhimu kwangu.
Hicho kina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Yaani ukiwa na hicho wewe utafanya chochote, utaomba chochote, utapata kwa wakati kupitia hicho kitu. Ukikipoteza hicho sana umepoteza uhai wako.
Asante. Nyenye mpenzi wangu. Nimetoka kwa babu kwa ajili yako. Naomba tuondoke katika kijiji hiki. Tuhamie hata kijiji cha jirani.
Kidawa, mpenzi. Lakini kwa nini kunishirikisha mapema? Ungeniambia ili tujue tunashirikishana namna gani kwa ajili ya kuondoka.
Njenje, haya mambo sio ya kujadili hapa. Mimi namjua babu yangu sasa hivi ataingia hapa. Naomba tuingie ndani, tutaongelea huko ndani.
Twende.
Kidawa mjukuu wangu, unaendelea kunikera. Satellite yangu inaonyesha upo kwa Njenje. Dawa yako ipo jikoni. Nakuja.
Babu, karibu sana mkwe wangu.
Njenje, naomba unitolee mjukuu wangu ndani mwako.
Binti yako? Kwangu ufuate nini? Mzee, unaona ishara yote ya kuwepo binti yako hapa?
Ametoroka kwangu na dira inaonyesha yuko hapa.
Basi kwangu hayupo. Hiyo dira yako imekupoteza mzee wangu. Jaribu kuuliza kwa majirani huko.
Kijana, mbona unajiamini sana?
Kanichukulia mjukuu wangu ndani.
Mzee, hii vita ni ya wakubwa. Hasa mbona unaleta watoto?
Kijana, kumbe wa moto hivi. Nitakuletea upepo wa kisulesule. Nitakurudia na binti yangu namtaka.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Huyu mzee huyu.
Mjomba, mjomba, nilikukanya sana hizo tabia zako, hilo kutaka kabisa kunielewa. Je, ulitaka hadi nizungumzaje? Leo sasa umedondokea wapi mjomba? Umekuwa na dharau sana mjomba, na umeleta uhuni kwenye kijiji. Umemkosea sana yule babu, na hapa ulikuwa unateketea. Inastahili uende kwa muombe yule msamaha babu.
Nashukuru sana mjomba kwa kunisaidia. Najivunia kuwa na mjomba kama wewe. Acha nikatambe, nikajimwaemwae na mjomba. Nashukuru sana mjomba wangu. Ngoja mimi nikuache.
Njenje, nimerudi kwa heri, sio kwa sheri. Nilikuwa namhitaji mjukuu wangu, maana mjukuu wangu Kidawa muda wa kuolewa bado. Nimekuletea zawadi, wewe mwenyewe utaipenda.
Mzee, Kidawa ni mtu mzima nami nampenda. Sidhani kama kuna zawadi ambayo itamzidi Kidawa thamani. Sina uhakika.
Nimekuletea binti kutoka mjini ambayo ukimwona utaridhia naye. Njenje, nimekuletea namba E ambayo inatamba kwa sasa. Umeicheki?
Thando, thando.
Nhliziyo yakho Thando, Thando, ngikuthando lwenhliziyo yakho Thando, Thando.
Mzee, zawadi uliyosema unaniletea sijaipenda, sijaridhia. Mimi bado ninampenda na ninamhitaji mjukuu wako Kidawa. Huyu hapana, labda kwa vijana wengine. Moyo wangu bado umeanguka kwa Kidawa na haitafutika.
I can't believe it, babu. Hizi dharau. Ni mwanaume gani hapa kijijini atakayekataa kumuoa mwanamke mzuri kama mimi?
Mahokoro nemudi pambano paruwanja rwinu nibuji kumlete habari pamba nchoku winu bimpaku ntolera nane mpati tije kuntolera ina kuna majaribu kibuji pambano na ndumba zao wanataka kuzishindana na ndumba za we babu hapa. Naomba chonde mnisaidie, mlishushie tena baraka nyingine ya ndumba ili mimi hapa niishi kiutawala. Chonde mahukuru baki mahukuru chonde nene huku winu chonde mtaidile ikonga ni ndumbu kwa ndumbu tena ibya ikali chonde makimetule kwa ngwaru kyuku.
Mzee, mimi nimekuja hapo kukuomba msamaha kwa yale ambayo niliyokutendea nyuma.
Kumbe kijana umetambua makosa yako.
Ila sasa sio msamaha unaofikiria wewe huo, nimekuja kuomba, sio kama unavyofikiria. Sio umeanzisha vita. Yaani hapa ndo mwanzo, au sio? Kama unataka kupika chakula ndo unaanza kuandaa kuni, au sio mzee wangu? Yani hapa ndo umeakanyaga. Yaani mzee kwanza umeatimpa. Wewe mzee huwezi kunipiga mimi vimbola. Wewe unanigaragaza chini mimi wewe mzee unajua nakutamani wewe.
Kadozo. Yaani mimi nikana nimekupapasa papasa tu, lakini jambo lenyewe bado linaendelea. Lakini wewe jasho linakutoka mpaka kwenye meno, lakini hapa bado ninakueleza mpaka ucheme.
Wewe mzee, usiku kwa kunguru wa Mbosso.